Na Kenya inanyoroshwa kwa kusema ukweli. Kenya imehangaika kwa hii miaka yote. Kenya kuna viongozi karibu 1,000 tumekuwa tukiwa recycle hii miaka yote. Sasa hii miaka yote tumewa recycle, wameanza kujivunia wakiwa wamejenga nyumba kubwa kubwa na pesa za wizi. Hizi pesa za wizi sasa, wakati Kenya tumeamua tunatafuta uongozi bora, uongozi wenye hauna corruption, tunaanza kuletewa nyumba za yule mwenye hajaiba. Zile nyumba wewe una parade baada ya kuibia Wakenya na kudharau Sifuna mwenye hajaiba kwamba hajajenga, hizo tutanyang'anya nyinyi na pesa zirudi kwa serikali, uanze kutafuta nyumba kwa jasho lako. Pili, unakuja kutuambia wewe unajali Wakenya, wakati Sifuna amekusukuma zaidi, unaanza kumbuka ODM, na ile ODM nakumbuka ni ODM tayari ishakufa. Unatafutana na Oparanya, Oparanya mwenye tulimsikiza kwa siasa tukiwa nasari, kutuambia huyo unatafuta kuwa deputy president, huyo akuwe deputy president wa kupeleka wapi? Mtu ako na zaidi ya 80. Ile mtego sasa Mudavadi, Wetangula, Oparanya, nani